Asubuhi ya Novemba 5 mwaka 2023 pale nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kuzungumza nao alikuwa ni shabiki, mwanachama na mfanyabiashara wa Yanga Afrika maarufu Mama Manji. Asubuhi ile tulizungumza naye tukiamini kauli zake zilikuwa kama za kishabiki hivi, lakini kumbe alidhamiria kile alichokuwa anakizungumza. Ilikuwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao walikuwa wanacheza ugenini dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kauli miongoni mwa kauli alizozungumza kwamba leo watafungwa nyingi tu na mpira mwingi utapigwa. Tukaamini kwamba mechi ya dabi haina utabiri wa namna hivyo. Mama Manji anazungumza kishabiki. Kilichokuja kutokea baada ya dakika 90 kikanikumbusha aliyoyazungumza Mama Manji asubuhi ile wakati kimvua kikiwa kinanyesha. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Babu. Karibu tuzungumze na Mama Manji. Leo tumemtembelea ofisini kwake, atuambie kile ambacho alidhamiria kuzungumza na Ayoma na kikatokea vivyo hivyo. Anajisikiaje baada ya kile kilichotokea? Mama Manji, kwema?
Kwema tu, habari za kazi.
Mambo mazuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona umetulia tu mwenyewe, hauna baya.
Nimetulia, niko dukani kwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanayanga wanakuja tu kununua jezi. Niko tayari hapa, niko karibu na klabu ya Yanga. Karibuni sana watu wote ambao mnaniangalia.
Tuambie Mama Manji, hali ikoje hususan kwenye biashara baada ya ushindi ambao wananchi mnajivunia magoli 5 mliomfunga mtani?
Kwa kweli watu wananunua jezi.
Eh?
Ai, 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 mpaka tunazidiwa.
Mpaka mtaani huko watu wanasema saizi kwenye watu watatu hukosi jezi ya Yanga.
Naona na unaona toka asubuhi hapa unachaji nani yako hapo vifaa vyako. We mwenyewe ukiwa shahidi, watu wananunua jezi bila wasiwasi wowote, walalamiki bei na anatoka huko akiwa ananunua bei. Tumepunguza jezi bei ni 25 jezi ya Yanga, ya njano na nyeusi 25, kijani 35, lakini watu wanamiminika kama maji.
Sawa, na hawajali.
Hawajali.
Wamvutwa na tano zile.
Nashukuru Mungu kwa hilo, wamekubali. Wamekubali kwanza, wamekubali kila kitu, wamekubali kusema hii timu balaa.
Sawa.
Wengine walikuwa kwa wamejificha, hawataki kujionyesha timu gani. Akwambia mimi nilikuwa nimejificha zamani, lakini toka kaingia engineer, nimekuja na engineer nimerudi tena upya.
Walijificha hata kujulikana timu gani.
Hawataki kujulikana, lakini baada ya kuingia tu GSM tumerudi tena kwa GSM, lakini tukopo tumekaa pembeni kwanza tunaangalia.
Sawa.
Sasa hivi GSM amechukua timu inaendelea vizuri. Basi nipe jezi, nakuta mtu ananunua 3 4.
Sawa, mikoani kama zote.
Ananunua rangi zote, njano, kijani, nyeusi ya mazoezi ananunua, ya kola ananunua, anaondoka.
Mama Manji, wakati tunazungumza siku ile mimi nikachukulia maneno tu ya kishabiki, ukaniambia watapigwa nyingi hawa na mpira mwingi utapigwa. Hakika kweli bwana, ikaenda kutokea kile. Nini ulikiona Mama Manji kabla ya mchezo?
Mimi kuna kaka mmoja, yeye ni mtu wa Tanga, tuko naye kwenye grupu la wakali wa VIP.
Sawa sawa.
Hilo ni grupu ambalo lipo la watu ambao wenye akili yao. Nilizungumza naye asubuhi, ambaye ni mtu ambaye mara nyingi akinitabiria na kuaga anazungumza kitu kinatoka.
Unamwamini. Sawa sawa.
Nikamuuliza, mwanangu, hii mvua mbona inanyesha sana, vipi tutashinda? Mbona naanza kuogopa? Sijaondoka, niko Taifa kwanza, asubuhi nitangulia Taifa, alafu nikarudi huku dukani kuliko na mtoto. Akaniambia, Mama Manji, mvua inavyonyesha ilivyokuwa nyingi sana mvua, na ndio magoli yako mengi.
Eh?
Mvua ndio imeleta magoli. Wenyewe wanasema mvua ndo atawini, kumbe mvua imeletea Yanga magoli.
We.
Ndivyo alivyoniambia. Nikamuuliza tena, imefika saa 8, naiogopa mvua. Akasema mvua itakata, lakini magoli, mvua inavyonyesha ndio magoli, ndio wingi wa magoli wa Yanga.
Kwa mwisho wa siku kumbe wakati anasema ni mvua yao, lakini kumbe ilikuwa ni athari kubwa kwao.
Sasa mimi nikasemaje, unasema kweli? Kwa hivyo unataka kuja kuniaminishia hii mvua ni ya maembe, ni mvua ya nini? Akasema hivyo hivyo dadangu, ni ya maembe, lakini mvua ni msimu wa maembe, lakini mvua magoli ya Yanga kama anavyonyesha ndio tukaenda kunyesha leo.
Msimu wake. Sawa sawa.
Nikamwambia unasema kweli mwanangu? Akasema amini ninachokwambia. Wewe relax na mvua yako, nenda Kaloe. Wachezaji wa Kiloa na wewe nenda Kaloe.
Eh?
Ndivyo alivyoniambia. Wachezaji wa Kiloa na wewe nenda Kaloe.
Utafurahi baada ya dakika 90.
Kasema wewe nenda Kaloe. Nikamwambia mimi siwezi kwenda na jezi, zitanyeshewa sasa watu watavaa jezi mbichi za kwenda kuuza, naziacha jezi. Akasema wewe ziache jezi, nenda Kaloe. Na kweli mimi nimeingia bila jezi VIPB.
Katulia.
Nimetulia. Mvua kweli haikuwepo. Tumeangalia mpira.
Goli alivyorudisha nikachanganyikiwa.
Ukaanza kupata shida tena.
Nikamuuliza mbona goli wamerudisha mwanangu, maanake ndo mtabiri wangu mimi, akiniambiaga kitu na kwa namwamini, yani ni kama vile kama sijui nini, ule mtoto nimemzoea sana.
Sasa
Akikutamkia kitu lazima kitoke. Nikamwambia mwanangu, mbona wamerudisha goli? Akasema mama Anji, mbona mapema?
kwani muda umeisha?
Magoli yapo kama mvua, tulia. Akakata simu. Mpira unaisha. Ananiambia uko wapi? Nikamwambia nauza jezi, niko hapa chini mwanangu kabeba jezi kaja nazo uwanjani. Kasemaje, je, umeamini? Nimeamini. Tumeenda Tanga hivyo hivyo. Nikamwambia mbona hawa wanajitapa atatufunga? Akasema goli lipo moja tu.
Tanga hiyo.
Kaniambia goli liko moja tu.
Sasa huyo itakuwa mtu hatari huyo.
Na akasema goli liko, nikampigia simu nasikia wameroga sana, sijui nini, wamepewa hela na Simba. Sisi hatuzuie, sijui ni wameahidiwa hela karibu si milioni 60. Akasema nikamwambiaje, akaniambiaje goli liko moja tena la Yanga.
Anakusikia.
Liko goli ile au nataka nikwambie paka anafunga? Nikaogopa. Nikamwambia basi basi mwanangu nakuamini. Magoli alivyokuwa yaingii, tukifanya hivi yaingii, mara sijui anagonga mwamba, mara sijui anapaa. Mbona anapaa? Akasema mama Manji, hebu tulia, magoli yapo. Mimi mwenyewe nipo uwanjani. Yaani mtu wa Tanga, hata ile wakati ananitabiria alikuwa Tanga.
Sasa.
Ile alikuwa ananiambia inakuja kama mvua, yuko Tanga.
Sasa.
Na tumeenda Tanga, nimemuuliza akasema goli liko hili. Na kweli liko pamoja.
Sasa. Umewahi kumuuliza kwamba anatumia nini kupata maono hayo kwamba leo kuna hiki?
Akasema yeye anasema tu anakuwaga analala anaota.
Anaota tu.
Anaota tu. Yeye sio mganga. Yeye sio mganga. Ila anaota, kilala anaota. Ile ya 5-1 aliota tumefunga goli 6. Lakini goli moja limekataliwa. Aliota tumefunga goli 6 ila moja limekataliwa. Na akaniambia, ndio maana akasema wewe, kuna mtu aliniuliza, je, hizo goli ziko mbili? Nikamwambia zaidi ya mbili. Kwa sababu alisema hata wakikuhoji usiataje magoli yetu. Wewe sema tu ziko nyingi kama mvua basi. Alijua kama wakunioji lazima watakuja. Basi kwa hivyo moja kwa moja aliniambia mimi goli nimeota 6. Lakini katika goli 6 moja limekataliwa, kumbe lilikuwa lile la Simba.
La upande wa pili. Kuna mechi ambayo amewahi kutabiria ya ambayo kwenu ilikuwa ya maumivu kwa maana mlipoteza.
Aliwahi kunitabiria mechi moja hivi. Kwanza alishawahi kuniambia nimeota Simba wamefunga goli la Yanga. Goli la Yanga la upande wa Yanga limefungwa. Limefungwa, kwa hivyo kule hatutapata magoli. Na kweli tukawa hatupate magoli kwenye magoli ya Yanga.
Sasa.
Tutakuwa tunapatia upande ule. Aliwahi kutabiri. Sasa nimeota kabisa wanachimba, wanaweka vitu vya ajabu. Siwezi kuvitaja hivyo vitu alivyoniambia. Ni mtu ambaye akiota lazima kitokee. Ukimuuliza kwamba leo sijaota, basi ngoja tuombe Mwenyezi Mungu, lakini leo sijaota. Ni kweli. Hiyo ya na ameshanitabiria yeye ameshaota mpaka mechi zinazokuja. Kama Azam atampiga Simba.
Mechi ya ligi hiyo.
Mechi ya ligi hata wakae wafanye nini, lakini Azam lazima atakuja kupigwa na Simba. Na Yanga atampiga tena Simba.
Mzunguko wa pili.
Atapigwa mara hizi mara mbili mbili. Azam atapigwa na Simba. Azam atampiga Simba ugenini na nyumbani.
Nyumbani.
Na Yanga atampiga Simba ugenini na nyumbani.
Msimu huu kwa Simba atateseka sana.
Yani atapigwa mara 4. Kashani tabia sema hiyo piga huwa hata wahangaike kwa mganga vipi, haifunguki.
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha.
Kwenye hiyo mechi mbaya ambayo kwenu alitabiri kwa mechi gani?
Kuna mechi moja ambayo nitabiria mimi wakati naenda UF.
Ihefu.
Aliniambia usiende. Alinikataza sana. Nikamwambia sasa mimi naenda kuuza jezi, sema mama Manji usiende.
Sio kuzuri tu.
Akasema hebu usiende. Kwani lazima uende? Nikamwambia mimi nataka niende kauze jezi, akasema hapana, usiende, nenda Mwanza. Akaniambia mama yangu nakuomba twende, nenda Mwanza. Mimi nikamwambia naenda, akasema usiende, nenda Mwanza. Ungekuwa unanisikiliza nenda Mwanza. Nikamwambia kwa nini? Akasema hapana. Akasema kule inatakiwa engineer akifika awaone watu wa pale. Sasa engineer anaenda na timu, itakiwa aende mapema kabla ya timu awaone watu wa mtaani pale.
Kabla ya timu.
Ingekuwa vizuri. Sasa anaenda na timu amekosea. Ndo alichoniambia. Nikamwambia mimi naye akasema a. Nikamwambia sasa itakuwaje?
Nikaja nikawaambia baadhi ya wazee, wakasema tutafanya hivyo siku nyingine, ngojea tuone.
Kweli katokea balaa.
Lakini alinikataza.
Sasa Mama Manji, sasa hiki ambacho wenzenu wanakipitia sasa hivi, maanake sasa hizi mara viongozi wengine wachezaji, viongozi hawana shida kwa sababu viongozi hawaingii uwanjani. Kwenu Yanga Afrika baadhi ya wengi wanasema tunafurahia kwa sababu ndio tunachokipenda. Wewe vipi Mama Manji?
Mimi nimefurahi. Tena furaha yangu ni kubwa mno. Ila naona kama Simba hawana akili. Kwa sababu gani nawatoa akili? Wanagombana na uongozi wao wakati timu hawana.
Okay.
Timu hawana. Usigombane na kiongozi. Mimi haiwezekani mchezaji wangu anacheza vibaya nikagombane na kiongozi wangu. Ni kiasi cha kwenda kwa kiongozi. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tusawazishe. Kiongozi kuna vitu vingine anavisikiliza. Kuna vitu vingine anavisikiliza. Au mimi nasemaje? Mimi kama mimi naweza nikamfuata engineer nikamwambia mawili matatu. Akaniambiaje, mama nitalifanyia kazi. Ndo majibu yake. Mama yangu nitalifanyia kazi. Akatagi neno la mtu yule mtoto. Namshukuru rais wangu akatai neno la mtu. Kila unalomwambia anakuambia mama nitalifanyia kazi. Je, wenyewe labda kiongozi wao akienda labda wasikilizi? Ilitakiwa waende kwa viongozi wao wakae nao chini. Watagombana na uongozi, watafanya nini, lakini tatizo liko pale pale.
Bas.
Pale ni kutoa tu wachezaji kama 8 hivi.
Kesho wananchi Supu Day mtaani kwako hapa.
Na nakwambia kesho nakuja na itipoti langu. Nakuja na bakuli. Kwa sababu najua hapo mabakuli atakuwa machache. Atapatikana wapi?
Hayatoshi.
Yangekuwa sahani sahani unaenda kukodi. Bakuli zipo.
Uongo.
Nakuja na bakuli langu, nakuja na itipoti.
Maana hapo mwananchi inabidi abebe bakuli lake.
Nabeba nitateseka.
Akitegemea bakuli ya huko atateseka.
Na hapa tena tuko hapa na hapa. Najua ikiiva tu lazima nitaambia Mama Manji, si ndo wazee wa klabu.
Tayari huku.
Mama Manji, mbona umekaa huko, njoo. Nitaenda pale nitachukua supu yangu, kuna ng'ombe 10.
Tayari.
Ng'ombe 10. Beba tu chapati zako kama alivyosema msemaji wangu, maandazi yako, sijui nini yako, unakuja kula supu yako vizuri. Karibuni sana waandishi wa habari.
Shukrani sana. Nimesikia kuna watu wengine tayari wanatoka Dodoma kuja kwa ajili ya supu tu.
Watu wanakuja lazima, kwa sababu ile supu imeundwa kwa sababu ya Simba na Yanga. Kwa hivyo tumepata ng'ombe ile, natakiwa Tanzania wote wa Yanga wale ile supu.
Okay. Sasa.
Watanzania wote wa Yanga wa ile ile supu. Umenielewa?
Kuelewa.
Sio ya mtu mmoja.
Sasa.
Ni Watanzania wale wote wa ambao inahusika na Yanga, kila mmoja ale. Ile ni kama suna.
Sasa.
Mtu yoyote awe Mwanza, awe Tabora, awe Tanga, awe Mtwara, awe Kenya, awe Uganda, awe sehemu yoyote, awe Rwanda, awe Zambia, awe South Africa, inatakiwa supu ile lazima waile.
Kote kule. Supu ya Yanga Afrika hiyo.
Alafu nasikia tukitoka pale tunaenda Msimbazi kuwapa pole.
Umesema? Mama Manji, mbona mnazidi kuwakera wenzenu?
Tunaenda Msimbazi kuja kuwapa pole. Na jezi zetu tumeandika mgongoni 5G.
Mama Manji, shukrani sana.
Asante sana, asante.
Bani Mama Manji huyo shabiki mwanachama wa Yanga Afrika tukizungumza naye kuelekea hapo kesho kwenye Wananchi Supu Day, lakini pia vivyo hivyo tukizungumza tahariri kidogo ya kile kilichotokea kwenye mchezo wa Novemba 5 baina yao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walishinda magoli 5-1. Alituambia kabla ya mchezo kwamba wangeshinda nyingi sana na ndio zilivyokwenda kutokea. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Babu. Hii ni Ayoma TV.